Machambile ni mtafiti kutoka taasisi ya World Vegetable Center jijini Arusha. Katika taasisi yetu tunajihusisha na utafiti wa mazao ya mboga, lakini pia na kutoa uelewa ama ufahamu kwa wakulima. Tunawapatia elimu ya namna mbalimbali ya uzalishaji wa mboga pamoja na namna ya uhifadhi wa mazao ya mboga mboga ama mazao ya horticulture, kwa sababu yana changamoto kubwa, yanaharibika kwa haraka mara baada ya kuvuna.
Kirefu hii hapo hiyo hapo. Naomba mimina Kwanza sijui kaiva kwa pale, lakini baada ya dakika 3 tu utamwona ikipita.
Hivyo ili kuweza kupambana na hizo changamoto zinazotokana na kuharibika kwa mazao baada ya kuvuna, tumekuja katika maonyesho haya kuwaonyesha wakulima na watu mbalimbali namna wanavyoweza kuhifadhi mazao yao yasiweze kuharibika kwa haraka. Mfano, tuna cool box ama tunaita jokofu box ambalo mkulima anaweza kuhifadhi mazao yake, mfano mboga za majani, mazao kama karoti, bamia ama matunda yanayoharibika kwa haraka kama parachichi na papai na kadhalika. Akihifadhi yanatumia muda mrefu bila kuharibika, tofauti na akitumia njia za asili tu za kuacha mboga ama matunda hayo yakiwa wazi, kwa sababu yanaharibika kwa haraka. Na teknolojia hii haitumii gharama kubwa. Kwa hiyo mkulima anaweza ama mtu yeyote anaweza akaimudu kwa gharama ndogo, lakini mazao yake yatakaa kwa muda kidogo bila kuharibika. Mfano hapa tumekuja na mazao kama karoti ambayo tumehifadhi kwa muda wa takribani wiki 2 na hayajaharibika, yako kama yametoka sokoni kwa muda huu. Na lakini pia tunamuonesha utofauti ulioko na karoti ambayo ameiacha wazi ama mboga alizoziacha wazi ama zao kama la bamia aliloliacha wazi, lakini lingine akaweka ndani ya jokofu box. Naonesha utofauti kabisa, lilo ndani ya jokofu box limekaa kwa muda mrefu na ambayo ameiacha wazi tu kwa njia ya kawaida linaonesha kuharibika tayari na halifai kwa matumizi.